Katika taarifa ya habari, mimi ni Alpha Wawa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza ametoa muda wa mwezi mmoja kwa wakuu wa shule mkoani humo kushirikiana na watendaji wa vijiji ili kuwatafuta wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni na kuanza kidato cha kwanza hadi hivi sasa. Masenza ametoa muda huo wakati wa ziara yake iliyokuwa na lengo la kukagua wanafunzi walioripoti shuleni katika baadhi ya shule wilayani Kilolo, ambapo pia amebaini zaidi ya wanafunzi 300 bado hawajaripoti shuleni. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hii ni shule ya sekondari Lundamatwe ambapo kati ya wanafunzi 140 waliopangiwa shuleni hapa, wanne bado hawajaripoti shuleni hadi sasa. Mkuu wa shule anasema jitihada za kuwatafuta bado zinaendelea.
Na hao wane
Wanne wameenda shule za private na wanne bado hawajaripoti, lakini kuna hatua za kuwafuatilia zimeshachukuliwa.
mtendaji wa kata. Aha, watoto wane hawajafika hapa shuleni.
Wanne wameenda shule za private.
Masenza anaagiza watendaji wa vijiji pia kuwachukulia hatua za kisheria wazazi ambao wamewachelewesha watoto wao kuripoti shuleni bila sababu za msingi.
Lakini nimefurahi form 1 wamekuja kasoro watoto wanane, na najifunza kwamba kati ya wale watoto wanane, wane wamekwenda private schools. Wale ambao walikuwa hawakuja ni kwa sababu ya mwendo ule mrefu, kwa kuwa shule na mahala imeamua kutengeneza bweni, basi waje wakae bweni ili waweze kuendelea kupata elimu.
Kwa mujibu wa afisa elimu wa Kilolo Steven Mroso, jumla ya wanafunzi 3734 ndio waliochaguliwa kujiunga na sekondari na walioripoti hadi sasa ni 2987, ni sawa na asilimia 17 ambao bado hawajaripoti shuleni. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Jeshi la